Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION, karibu tutazame habari kubwa zaidi ambazo zimejiri kwenye kurasa za magazeti leo, ikiwa ni weekend time ya siku ya tarehe 23 ya mwezi wa 5 mwaka 2020. Of course, leo asubuhi hii nitakusogezea magazeti kadhaa ambayo yameweza kunifikia mezani kwangu, na nitahakikisha pia unakuwa miongoni mwa watu ambao haupitwi na habari hizi ambazo tumezipokea asubuhi hii ya leo. Na kwa kwanza nitaanza na gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, gazeti ambalo lina habari kubwa zaidi ambazo zinasomeka kuwa CCM wahaha kumzuia Mbowe, wenzake pia wasiweze kurudi bungeni. Lakini kuna habari inayosema kuwa waziri wa Kikwete afunguka kuhusiana na corona na mitihani kidato cha sita kufanyika mnamo Juni ya tarehe 29. Lakini askari aliyemwokoa mtoto shimoni atamani kumlea. DC Kilwa amsimamisha bosi wa BMJ Masoko. Lakini shehe pia auawa kwa mapanga mkoani Singida. Hizi ni habari kubwa zaidi ambazo zinapatikana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima, gazeti la Sauti ya Watu ambalo tumeipokea asubuhi hii ya leo. Tuna uwezo pia wa kuweza kuona uwanja wa Taifa kwa mbali sana kwenye upande wa michezo, ambao nadhani hapa pia kuna habari za michezo sana ambazo zinaandikwa ukurasa wa nyuma gazeti la Tanzania Daima. Ukilipata unaweza ukajisomea habari zote kubwa ambazo zimeweza kuwakilishwa kwenye gazeti hili la Tanzania Daima. Habari picha, kuna habari ambayo inamuonesha Mheshimiwa Mbowe, mwenyekiti wa upinzani kwa upande wa Chadema, lakini upinzani kwa upande wa Ukawa bungeni, ambaye ameweza kupewa pia kipaumbele kwenye gazeti hili, gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu. Tukiachana na gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu, ninalo gazeti hilo hilo la Tanzania Daima Sauti ya Watu upande wa nyuma, upande wa michezo. Habari kubwa zaidi ambazo zinaonekana na zimepewa kipaumbele ni habari zinazosema kuwa Kipute da Mwanza tu, yani Kipute itakuwa ni da pamoja na Mwanza tu. Ukipata gazeti hili na kwa rahisi sana kuweza kusoma habari kubwa zaidi ambazo zimeandikwa kwenye gazeti hili upande huu wa michezo. Lakini wachezaji kupimwa, mashabiki ni marufuku. Wachezaji kupimwa, mashabiki ni marufuku. Ni kuhusiana na namna ambavyo zoezi la mechi litakavyokuwa likiendeshwa, namna ambavyo mashindano katika ligi kuu yatakuwa yanaendeshwa tokea kipindi ambacho Mheshimiwa JPM alikuwa ametangaza kuhusiana na hili live. Tayari Tanzania Daima magazetini live ya HBTV wameshakusogezea hicho kichwa cha habari, na tayari mimi pia nakusogezea habari kubwa zaidi ambazo zinaonekana kwenye gazeti hili la Tanzania Daima. Tishishimbi aitamani jezi ya Taifa Stars, Simba yajipanga, Yanga yarejea na Mkwasa. Ni habari ambazo zinaonekana ukurasa wa nyuma, kurasa wa michezo wa Tanzania Daima. Kwetu sisi tunachukulia kama ukurasa wa mbele wa live magazetini ili tuweze kuangalia habari kubwa zaidi ambazo zimeweza kujiri ukurasa huu wa Tanzania Daima michezo. Nimehitimisha hivyo na gazeti la Tanzania Daima michezo na kuleta moja kwa moja kwenye gazeti la Jamvi la Habari, ambapo habari kubwa zaidi ambayo imebebwa kwenye kurasa ya mbele ya gazeti hili inasema Waitara, Chadema imepaparazi. Nadhani ni mambo ya kisiasa zaidi. Waitara anasema Chadema imeparalyze. Hicho ndicho ambacho ameweza ukiandika, Lakini Profesa Ndalichako atoa maelezo kwa wanafunzi kidato cha sita pamoja pia na vyuo. Ni jana alipokuwa anaongea na waandishi wa habari live kupitia HBTV. Tushakusogezea hiyo habari. Kama hujapata airtime ya kuweza kuiangalia, basi hakikisha umetazama video kwenye hii YouTube channel yako pendwa ya HBTV. Ni moja kati ya habari kubwa zaidi ambazo zimeonekana ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Jamvi la Habari. Lakini fanya haya kuweza kujikinga corona, tayari tumekuwa tukisogezea habari hii na nadhani pia tayari umeshafahamu. Njia ziko nyingi. Ya kwanza ni kunawa kwa kutumia maji tiririka. Njia ya pili ni kuepuka mkusanyiko wa watu. Njia ya tatu ni kuepuka kupiga chafya mbele za watu. Njia ya nne ni kuepuka kukumbatiana na watu. Njia ya tano ni kuhakikisha kwamba unavaa barakoa kila unapokuwa umejiweka kwenye mikusanyiko mikubwa zaidi na watu wengine. Gazeti la Jamvi la Habari wametusogezea habari hiyo, nami ninahitimisha hivyo kwenye gazeti hili la Jamvi la Habari. Vile vile ninalo gazeti la Nipashe. Habari kubwa zaidi ambayo inaonekana kwenye gazeti hili inasema ACT yatoa msimamo Membe kuwania uraisi, ripoti ya CAG moto bungeni, lakini tarehe ya mtihani ya kidato cha sita yatajwa rasmi. Ni habari kubwa zaidi ambayo inasomeka kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele asubuhi hii ya leo. Na kuna habari nyingine inayosema kuwa wabunge wengine waikimbia Chadema na wakiibua shutuma dhidi ya viongozi na wabunge wenzao pia wa Chadema. Jana tulikusogezea habari hiyo tayari. Kama hujaipata hakikisha umetazama habari za jana za gazeti hili, za TV ya HBTV, ili uweze kujua ni nini ambacho kimeendelea zaidi kuhusiana na hao wabunge. Lakini kuhusiana na swala la habari kuu zaidi ambazo zimeonekana ni habari hizo kwenye gazeti la Nipashe kuhusiana na ACT kutoa msimamo Membe kuwania uhuru amini uraisi, na ripoti ya CAG ambayo imetolewa bungeni na kusababisha watu kuweza kuongea vitu vingi zaidi. Hilo lilikuwa ni gazeti la Nipashe ambalo limenifikia asubuhi hii leo, nami nahitimisha hivyo ambavyo umeweza kusikia. Ninalo gazeti la Mwananchi. Habari kubwa zaidi ambayo inaonekana ukurasa mbele ni habari inayosema kuwa kamati ya anika madudu katika taasisi za umma. Habari kubwa zaidi inasema kamati ya anika madudu katika taasisi za umma. Kuna habari elimu, ni namna ambavyo mheshimiwa kiongozi wa masuala ya elimu mama yetu pia Ndalichako alivyoweza kutoa taarifa siku ya jana kuhusiana na namna ambavyo utaratibu wa kufungua shule pamoja na vyuo utakuwa ukifanyika. Tayari habari hiyo tushakusomea pia kwenye magazeti kadhaa ambayo yamepita, namna ambavyo mambo yatakuwa yanaendeshwa. Lakini kwa kudokeza tu ni kwamba mnamo tarehe 1 ya mwezi wa 6 2020 shule na vyuo vyote nchini vitafunguliwa. Lakini mnamo tarehe 29 pia ya mwezi huo huo wa 6 tunategemea kuona kidato cha sita wakikaa kwa ajili ya kufanya mtihani wa kumaliza elimu yao ya sekondari. Wanasema watakuwa wanahitimu masomo ya kidato cha sita kwa shule za sekondari nchini Tanzania. Ni habari kubwa zaidi ambayo inaonekana kwenye gazeti la Mwananchi, nami nalisogeza of course kama ambavyo pia na wewe pia umeweza kulisikia live magazetini hapa HBTV. Lakini pia tukiachana na gazeti la Mwananchi, ninalo gazeti lingine la Habari Leo. Habari kubwa zaidi ambayo inapatikana kwenye gazeti hii ni habari inayosema kuwa yamekwisha mpakani, CCM yampongeza JPM mapambano na corona. Kuna habari picha ambayo inaonyesha watu wakiwa msikitini wakiwa na swari, wote wanaonekana kuwa smart sana, wamevalia barakoa vizuri, lakini pia na nguo ambazo zina hadhi ya kuweza kuswaria. Naona karibia wote hapa wako smart, wanaendelea na ibada na swara yao siku ya jana, ambapo jana ilikuwa ni siku ya Ijumaa, watu walikuwa na swari, na ashukuriwe pia Allah kwa sababu pia ilikuwa ni moja kati ya siku tulivu ambayo watu tumeweza kufanikiwa kuishi siku ya tarehe 22 mwezi wa 5 2020. Bunge latoa maazimio 15 kukabili madudu yaliyoelezwa na CAG. CCM yampongeza JPM kwa mapambano dhidi ya corona, Lakini pia Habari Leo wametoa namna ambavyo unaweza kujikinga na corona. Nadhani ratiba mtihani kidato cha sita yatoka tayari, ni habari ambayo nishakusogezea karibia kwenye kila gazeti ambalo nimelipokea asubuhi hii ya leo. Nami nahitimisha kwa hiyo habari picha ambayo inaonyesha waumini ambao ni wa imani ya Kiislam wakiwa na swali kwenye moja kati ya misikiti siku ya jana, siku ya Ijumaa, ambapo ilikuwa ni siku njema sana kwa ajili ya kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu. So ninahitimisha hivyo kwenye gazeti la Habari Leo. Pia gazeti la Mtanzania, habari kubwa zaidi inasema siku 28 kuamua hatima wanafunzi wa kidato cha sita. Katoliki walia kutikiswa kiuchumi, mtoto aopolewa kwenye shimo la choo. Ni habari ambayo inaonekana kwenye gazeti la mbele la Tanzania Daima, kama ambavyo pia unaweza ukawa unaliona. Viti maalum Chadema nao waanza kupukutika. Ni habari ambayo inahusiana na wabunge wa viti maalum ambao wameweza kujitoa kwenye chama cha Chadema na kuhamia kwenye chama cha NCCR Mageuzi.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV Bill Has Billion, nitage HB Has Billion ndo majina yangu.
New habari yapata pigo tena bwana, habari mbaya ni kuhusiana na swala la moja kati ya wafanyakazi wake.
Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako.
Lakini pia kuna habari picha ambayo inamuonesha askari aliyeweza kumwokoa mtoto kwenye shimo la choo. Lakini pia kuna habari picha ambayo inamuonesha mtoto huyo akiwa yuko mikononi mwa watu husika, na kuna habari picha pia ambayo inamuonesha akiwa amepakatwa na moja kati ya wahudumu wa hospitali. Habari zote ni kwenye gazeti la Tanzania Daima, gazeti ambalo nimelipokea asubuhi hii ya leo.
I'm out.
Vile vile ninalo gazeti la Uhuru ambapo habari kubwa zaidi inayoonekana inasema Waziri Ngangari mkali wa chapati. Anafahamika kwa jina la Riziki Pembe Juma, moja kati ya habari ambayo inaonekana ukurasa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Luludiva ageukia biashara ya samaki, habari ambayo imepambwa kwenye gazeti la Uhuru, lakini pia ni moja kati ya habari ambayo inaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Unaambiwa Profesa Ndalichako ataja tarehe ya mtihani kidato cha sita, ni habari ambayo pia inaonekana kwenye ukurasa mbele ya gazeti la Uhuru. Mwana HAS-BILLION, imani yangu ni kwamba pia umefanikiwa kuweza kusoma magazeti yote ambayo yamenifikia asubuhi hii ya leo live kupitia live magazetini ya HBTV. Nikutakia asubuhi njema, endelea kuwa sehemu ya HAS-BILLION.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV Bill Has-BILLION, nitage HB Has-BILLION ndo majina yangu.
M out.
Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.